Stahili. Mzungu sasa amefunguka, tumeona kabumbu safi, ila nadhani tukishacheza mechi tatu nne, Simba hii ni moto wa kuotea mbali. Mimi naamini kabisa hii Simba ya kimataifa anachokitaka mwalimu bado hatujakijua, lakini tuwe na subira, tutaona moto unakuja.
Kagera walikuwa wanawapelekea moto sana, ikapelekea nyie kuchukua muda kufunga. Vipi ushindani wao mpaka mmefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2?
Ni miaka mingi Kagera wanatusumbua, lakini Matola alijaribu kushauriana na mwalimu mkuu na akawa anaangalia wanacheza mfumo upi. Kwa hivyo kwa muda mrefu alikuwa anaangalia wanacheza mfumo upi, tukajitahidi kumiliki mpira kwa muda mrefu ili kummaliza Kagera usifanye papala. Kwa hivyo mimi naamini kabisa Simba wakafuata maelekezo na ndio maana matokeo yakawa kama vile.
Kulikuwa na mjadala kati ya Aziz Ki na Clatous Chota Chama. Unaonaje kiwango cha Chama hii leo?
Chama ni mtu mmoja hatari sana, hafananishwi. Nafasi ya Chama huwezi kufananisha na mchezaji yeyote ndani ya nchi hii, labda kimataifa, lakini ndani ya nchi hii huwezi kufananisha. Chama ana uwezo wa kumiliki, Chama anapunguza watu wawili watatu, anatoa pasi kwa uhakika. Huwezi kufananisha na mtu yeyote. Nyinyi waandishi mashahidi mmeona leo kilichotokea. Hatari, ni hatari sana.
Hatimaye baada ya mtani kukaa kwa sekunde kadhaa hapo, mmerudi nyie, mpo pale kinara, afu anayefuata ni mtani wenu Young Africans.
Mimi nadhani watahangaika sana mwaka huu. Mwaka huu tumewasha moto mapema, kutukuta si rahisi. Watakuja mara moja na kutupisha haraka sana. Hawastahili kabisa kukaa pale juu, sababu sisi ni level ya juu, na maana lazima tukae juu.
Shukrani sana.